Kutokana na tukio ambalo limetokea asubuhi hii ya leo, nimeona kidogo kama vile kuna tofauti, nataka nipate mwongozo wako. Inapotokea hatari kama hii na alarm kulia, inatuhitaji tuondoke mara moja. Lakini kwa tukio la leo, alamu hiyo imelia, kiti kikachukua kama dakika 2 kutoa maelekezo kwamba tutoke haraka kwenda nje. Je, tuwe tunasubiri mpaka kiti kinatoa taarifa ama alamu ikilia tutoke mara moja nje?
Mwongozo mwingine umeombwa na Mheshimiwa Hussein Amar akieleza kuhusu hili jambo la dharura lililotokea hapa ndani, na swali lake anataka kujua kama inabidi tusubiri baada ya kusikia lile jambo, tusubiri maelekezo ama vipi. Kasema dakika 2, hazikuwa dakika 2 mheshimiwa, ni sekunde kama 30 hivi. Kwa hiyo dakika hazikufika wala hata moja haikufika. Lakini hoja ya msingi ambayo imekufanya usimame nadhani ni ile kwamba maamuzi ya haraka tunaposikia jambo kama hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa amesimama hapa mbele akizungumza, kwa hivyo ikabidi nimsimamishe ili nijue huo ni mlio wa simu au ni mlio wa kuashiria kwamba kuna jambo la dharura. Kwa hiyo mtagundua nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri aache kujibu ili niweze kusikia, maana wakati mwingine mnaziacha simu zenu hapa na simu zina milio ya kila aina. Kwa hiyo nilipojiridhisha kwamba ni mlio unaoashiria kwamba kuna jambo la hatari ama jambo la dharura, ndio nikasema waheshimiwa wabunge, mlio huo mnaousikia unaashiria kwamba tunatakiwa tutoke humu ndani. Na sasa wabunge mkaanza kusimama na kwenda, na mimi nikasema sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka tutakapotaarifiana. Nadhani katika mazingira haya ni ngumu sana mbunge kuanza kunyanyuka na kukimbia kwa kusikia tu, maana inaweza kuwa ni simu. Kwa hiyo ikiwa tuko katika mazingira kama haya, pengine ni vizuri kusikilizana, na ndio maana huwa tunasisitiza wabunge tuongee kwa sauti ya chini ili tusaidie kusikia na haya mengine. Kwa hiyo niwashukuru kama nilivyowashukuru mwanzo kwamba mmetoka kwa utaratibu wa kutumia milango yote iliyoko hapa bungeni na hatujapata madhara. Kwa hiyo Mheshimiwa Amar, yeyote kwa kweli anayekuwa amesikia na anajua kwamba ni mlio, ana uhakika ni mlio huo, wala hakuna shida, anapaswa yeye kutoka, lakini inabidi uwasaidie na wenzako ili wajue huo hujasikia peke yako. Kwa hivyo unaweza ukakiambia kiti kama chenyewe hakijasikia ili kitoe hiyo taarifa, lakini kimsingi ni kwamba ukishasikia hautakiwi kusubiria maelekezo kama umejiridhisha kwamba ni hali ya hatari. Kwa hiyo kwa mwongozo ni kwamba ukishajua ni jambo la hatari, we shika njia, sio lazima mimi niseme kwanza. Lakini kwa mazingira ya leo ilikuwa lazima tu, kwa sababu kulikuwa na mtu anazungumza hapa, ikawa kidogo ngumu kujua kama ni mlio wa simu ama ni mlio wa vifaa vyetu tulivyoviweka.